Tukio la moto huo umetokea katika eneo la wazi la kiwanda cha OK Plast Limited inayohusika na utengenezaji wa vitu mbalimbali ikiwemo viatu aina ya kanda mbili pamoja na mikeka, ambapo wenyeji wa eneo hilo wamedai kiwanda hicho cha OK Plast Limited walikuwa wakitumia eneo hilo kutunzia mabaki ya malighafi yao, ambapo ghafla kijana mmoja amedaiwa kwenda katika eneo hilo na kuwasha moto, ikisemekana alikuwa akitafuta asali kutokana na kuwepo kwa nyuki waliokuwa wakiishi kwa muda mrefu katika eneo hilo. Moto huo uliosababisha moshi mzito kutanda angani, huku vikosi vya zimamoto na baadhi ya wafanyakazi wa makampuni ya jirani na eneo la tukio wakijitahidi kudhibiti moto huo kuenea katika viwanda na makampuni mengine ambayo kwa wakati huo tayari yalikuwa wazi baada ya watu kutimua mbio kuokoa maisha yao, ambapo mkurugenzi wa BP Investment Bwana Mushtaq Fazar aliyethibitisha kununua eneo hilo kutoka katika kiwanda cha OK Plast Limited anaelezea tukio ilivyokuwa.
Ndio sisi tulikuwepo kwenye ofisi, ndio tumesikia na mtoto wangu ameona moshi. Kwa hiyo baada ya kuona moshi tumeona toke nje, tumetoka nje, tumeangalia matatizo gani, kama iko kiwanda kwetu au iko jirani. Tumeangalia sawa sawa kwamba moshi ilikuwa inatoka nyingi sana, lakini ilikuwa sio kwenye eneo ile ya pili, ilikuwa eneo huu. Sasa humu kulikuwepo na hizo raba hizo ambayo tumejaribu sana sisi kutupa kwenye dump, lakini watu wa city bado hawajaruhusu. Kwa hiyo baada ya hiyo ndio tumeona, ndio tumesikia kwamba mtu mmoja aliingia ndani hapo leo asubuhi amewasha.
Licha ya tukio hilo la moto, wakazi wa maeneo hayo wamesema kiwanda hicho kinaongozwa kwa kuchafua mazingira na kwamba tukio kama hilo si la kwanza, ambapo afisa utawala wa kiwanda cha OK Plastic Limited Bwana Martin Msamba alipofuatwa kujibu malalamiko hayo amesema ni tukio la kwanza na kwamba kijana aliyehusika kuwasha moto huo ameshikiliwa tayari na jeshi la polisi.
Ili tatizo mamlaka zote za serikali zinajua, serikali ya mtaa inafahamu, mheshimiwa watu wa kata wanafahamu, lakini kinachotuumiza zaidi hao viongozi wetu wakija hapa, maamuzi wanayochukua hatujui nini kinaendelea, na hii hali kila siku inaendelea.
Kwa upande wa kule, kwa sababu ile ilikuwa ni eneo letu kabla hatujakabidhi kwa watu wengine, na kwa hiyo tulikuwa tunahifadhi pale mpaka mwenyewe atapokuwa ametaka eneo lile kuendeleza kwa jambo lingine.
Tunaambiwa tukio la moto kuchomwa katika eneo lile si la kwanza. Kwa nini pengine mnafanya hivi?
Kwa bahati mbaya au nzuri, si kwamba tunachoma, na sisi tunaona moto umetokea kule, na kwa hili la leo inaonekana kuna mtu ambaye alienda kule kwa lengo la kuyachoma.
Mtazamaji, ni hali halisi katika kiwanda cha OK Plastic kilichopo Vingunguti. Ndivyo ambavyo moto unaonekana ukipamba moto, huku jitihada za kikosi cha zimamoto zikijaribu kuweza kuzima moto huu. Kutoka eneo hili la kiwanda cha OK Plastic kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.